Kwa majina anaitwa Sefu Sefu kutoka Kidongo Arena. Naweza nikasema ndo muasisi au CEO wa Kidongo Arena. Msimu umeisha na game za leo za finali ndo zilikuwa zinamalizikia kabisa. Lakini kwa ujumla msimu umeisha vizuri, tunamshukuru Mungu na tunatarajia kuanza msimu mwingine kwa maana huo msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa ujumla msimu umeisha vizuri, ila tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuweka vizuri, atuweke salama ili tuanze msimu ujao vizuri. Kwanza naweza nikasema msimu ujao tutakuja tofauti kidogo, kwa maana tunatarajia kuwaongezea baadhi ya huduma kwenye ofisi yetu. Mfano, sasa hivi kama ukiangalia ndani hapo utakutana kuna TV mbili kubwa, lakini kuna projector pia. Lakini mbali na hiyo tunatarajia kuongeza TV zingine kama tatu. Kwa ujumla ukumbi wote huo una TV kwa ujumla wake TV 6. Katika hizo TV 6, TV zote zitakuwa zinaonyesha game moja ambayo itakuwa ni kubwa kama inakuwa inacheza peke yake, lakini kama kutakuwa kuna mgawanyiko wa ligi ambavyo inakuwa, kila TV itakuwa inaonyesha nani game yake. Kwanza naweza nikasema niwakaribishe sana Kidongo Arena. Tumemaliza msimu huu, wateja wetu waliongezeka, lakini tunatarajia kuanza msimu mpya. Tunawakaribisha na tunaomba waongezeke, na ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kidongo Arena ipo Chinangali, karibu na makaburi ya Hijra, au unaweza kusema msikiti wa gorofa njia panda ya kwenda Swai. Ukifika hapo njia panda kwenda Swai, kama unakutana na mtu au njia panda kwenda Swai, kuna msikiti. Mbele ya huo msikiti ukikata tu kona, nyumba ya kwanza ya pili ndio unakutana na hii Kidongo Arena. Kwa mawasiliano tuna namba za simu. Unaweza kutupigia kwenye 0652 732 732 au 0682 10 13 13. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Kidongo Arena. TikTok pia tunapatikana hiyo hilo Kidongo Arena, lakini pia kwenye Facebook tunapatikana hiyo hiyo Kidongo Arena.